Alhamdulillahi alladhi an'ama alayna bin-ni'ami al-jisami wa faddalana ala kathirin min al-anami, wassalatu wassalamu ala sayyidi thaqalaini al-insi wal-jani sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ala kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa sara ala nahjihi wa da'a bida'watihi ila yawmiddin, amma ba'du. Ahbaba Rasulillah, ushaqa an-nabiy Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, ضيفنا الكريم راعي الحفل، ضيوفنا الأجلاء الذين أتيتم إلى هذا المدينة المقدسة مدينة tabora من كل حدب وصوب، مرحبا أهلا وسهلا، الحفل لكم. Ndugu zangu, natambua uwepo wa mgeni wetu rasmi, shekhe wetu Sheikh Uthman hafidhahullah wa raahu, lakini shekhe letu wa wilaya na mzee wetu mlezi wako wawili, shekhe wetu Jumanne Shaabani na mzee wetu Sheikh Haruna Nkumilwa, kaka yetu Ahmed Swedi, pamoja na khalifa wetu na mashekhe wote mlio hapa. Hakika innahu la husnun wa fakhrun lihadhihi alfursa as-saniha allati utihat li, lam ta'ti bimahdhi sudfa, innaha atat bitawfiqi llahi subhanahu. Kwa hakika ni jambo jema na ni jambo la kufurahika na kufurahisha baada ya kupewa nafasi hii mbele ya mashekhe wakubwa, lakini mbele ya shekhe letu wa wilaya ambaye fi hadhihi almunasaba yatabawa mubawa sheikh almuhafadha, leo anashika nafasi kwa niaba ile ya shekhe wetu wa mkoa. Alipaswa aseme yeye kama shekhe wa mkoa kwa niaba na nafasi ambayo yeye mwenyewe kampa kwa kumtamkia kwamba badala yangu ni wewe, lakini tanazala an haqihi, kajishusha kunako haki yake na kunipa mimi nichukue nafasi hii pia nimlete shekhe letu hapa mbele. Niseme Allah walipeni kheri, wayaj'ala kulla hadha fi mizani hasanatikum, na yote haya ajalie katika mizani ya mema yenu siku ya Kiyama. Niseme kwamba tupo katika al-aqiqa. Kwa kuwa mimi ni mwalimu, naomba kwa heshima yako mgeni rasmi nifundishe kidogo. Hapa sitotoa mawaidha leo, nitafundisha kidogo. Aqiqa kwanza bi fathi al-aini, aqiqa. Kuna wanaosema haqiqa, ile ni aqiqa. Wa maakhudhu min fi'li aqa yauqu aqan, lahu masdarani, imma aqiqatan ama aqa. Na hii aqa ni fi'lu thulathi mujarrad, mudhaaf athulathi. Hii ni mudhaafu thulathi, asluhu aqaqa.
Tayeb,
Na hii inavyokwenda katika taarifu yake aqaqa, tunasema ma kanat lamuhu wa ainuhu wa lamuhu min jinsin, kwamba ile kafu ndiyo wanaita ainul kalima na ile kafu ya pili wanaita lamul kalima. Fa udghimati lamu fil aini fasarat aqa.
Salia Mtume Muhammad.
Kwa hiyo
Asante habibi, hiyo mahala pake.
barakallahu fikum sheikh, ahsantum ahsantum ahsantum.
Shukrani.
Na hii inaitwa mudhaaf athulathi. Tuna mujarradi thulathi na mudhaafu thulathi. Kwa hii ni mudhaafu thulathi, na ina maana ya kwamba ahara kaddama, Amemwaga damu. Aqa bimaana amemwaga damu. Na hii mudhaaf tumesema thulathi, lakini tuna mudhaafu rubai. Mfano unaposema waswasa au zalzala, hii ni mudhaafu rubai. Taarifu yake unasema ma kanat fauhu wa lamuhu alula min jinsin wa ainuhu wa lamuhu thania min jinsin. Hii inaitwa mudhaafu rubai. Kwa kuwa tunaizungumza akika, kitendo hiki toka mwanzo wake asluhu ni kumwaga damu. Unaposema nafanya akika kabla ya lolote, kwanza watakiwa uandae kichinjo. Na jambo hili ndugu zangu limethibiti kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema amara tasmiyatal mauludi yaumu sabi'a wa wudaa al-adha anhu wal aqu anhu. Ameamrisha Mtume aitwe jina mtoto siku ya saba. Jina apewa mtoto siku ya saba. Lakini kwa nini yote haya? Ndugu zangu, alwaladu fasilatun yahtaju ila riayatihi wa tandhifihi wa takwinihi takwinan yusaiduhu fi numuwihi indama yakunu fi lmujtama yakunu waladan salihan hasala tarbiya min abawaihi alab wal um. Ndugu zangu, mtoto ni mche, fasilatu ni mche, gharthatu shajara ni mche. Unapokuwa umemzaa, basi haijalishi kwamba umeleta kitu kisichokuwa na utaratibu, kisichokuwa na riaya, lazima mtoto apaliliwe. Unajua umemchukua kunako shambani. Allah alisema nisaukum harthul lakum, wake zenu ni makonde, ni mashamba yenu. Kwa hiyo kina mama wanapoleta watoto ni kwamba wametuletea miche, wametupandia watoto. Sasa sisi sidhani kwa wakulima wa Tabora waweza ukapanda mahindi yakaota alafu ukayaachaniza, kwamba utapata mahindi wewe, utapata mavuno wewe. Hata mara moja haiwezekani. Lazima utavuna mabua, lazima utavuna masuke yasiyokuwa na habba. Fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Habba haziwezi kutengenezeka kwamba masuke yamekuwa dhaifu. Sasa watoto hawa mpaka leo tunaona kijana wetu anasoma Qur'ani ya kupendeza hapa, amelelewa na malezi yanaanzia toka ndoa, yanakuja pale wakati unamuingilia mkeo, na akitoka tu pale malezi yanaanza pale pale. Mtume katika hadithi ya Ubaid bin Abi Rafi' an abihi an nabii sallallahu alaihi wasallam yaqul ra'aytu rasulallah adhana fi udhuni al-Hasan bin Ali hina waladatuhu Fatima. Anasema nilimuona Mtume mimi akimwadhinia mtoto wa Hasani mwana wa Ali wakati Fatima kazaa binti yake Mtume kazaa, Mtume alikwenda kumwadhinia. Kwa nini? Ndiyo malezi yanaanza kumpa taarifa mtoto kwamba huku shughuli yake ni ibada. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni. Unatoa taarifa kwa mtoto, na yanaendelea malezi mengine, mambo ya hakika. Hakika hii ina maana kubwa, mashekhe wataendelea kueleza, mimi nazungumza kidogo. Ina maana kubwa, lakini Mtume Muhammad yeye mwenyewe aqa an nafsihi ba'da al-bi'tha, alijichinjia mwenyewe, alijifanyia akiki mwenyewe baada ya kuwa kapewa utume, yani zaidi ya miaka 40. Kwa hiyo hata watoto waliokuwa wakubwa ambao hawakupata bahati hiyo na wazazi uweza huo wanao, basi wawafanyie, pamoja na kwamba sunna ni yaumu sabia, na ikiwa siku ya saba imeleta ugumu wa maisha au mtoto dhaifu, unaongeza saba.
Inakuwa 14. Pakiwa pana udhaifu unaongeza 7, inakuwa ni 24, ni 7 7 ila akhiri almaqdara wal istitaa, mwisho wa uweza wako basi unalifanya hilo jambo. Ndugu zangu, haya kwa mukhtasar, yako mengi, lakini kwa heshima ya shekhe wetu, mgeni wetu, rai alhafli Allama, Allah subhanahu wa ta'ala muhifadhi kwa juhudi kubwa ambayo mimi naisikia sana kupitia shekhe wangu, shekhe wa wilaya, akinieleza sana juu ya shekhe wetu huyu, wema anaofanya katika kuwalea vijana na kuwafundisha na kuwasambaza katika maeneo mbalimbali mpaka wametufikia sisi leo hapa Tabora. Tuna vijana wetu wengi hapa karibuni wasiopungua 6 5 ambao ni zao la mzee wetu. Zao si la kumtoa tu tumboni mwako au sulbi yako na taraibi ya mama, la, zao ni hata malezi, na malezi ndio jambo kubwa zaidi kuliko kule kuzaa. Wangapi wamezaliwa wanahangaika, maskini, hawana malezi, wanataabika. Kuzaa ni jambo dhaifu, lakini kulea ni jambo zito sana. Mzee Allah mpe umri katika kuhifadhi watoto wetu hawa na kuwasaidia. Sheikhana al-Fadil falyatafadhal mashkura litufida lihadha al-jamu al-ghafir min zakharati ilmika, falyatafadhal Sheikh.